Jina la Yesu ni la thamani sana, hakuna kamwe tena jina kama hili, ni tumaini pekee la dunia. Wakati dhoruba na mashaka vimetanda.
Mpendwa msikilizaji, leo ni tarehe 17 mwezi wa pili mwaka 2023. Siku zinakwenda kweli kweli. Jina langu naitwa Mwalimu Marwa, nikaribisha katika kipindi cha Kesha la Asubuhi, somo letu likisema kiongozi mkuu wa kanisa. Kitabu cha Ezekieli sura ya 3 mstari wa 17 tunasoma, mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli, basi sikia neno hili tokalo katika kinywa changu, ukawape maonyo haya yatokayo kwangu. Msikilizaji, Kristo ametoa mfano mkamilifu wa huduma isiyokuwa na ubinafsi katika maisha na mafunzo yake ambayo yana asili yake kwa Mungu. Mungu haishi kwa ajili yake mwenyewe, kwa kuumba ulimwengu na kwa kuvitunza vitu vyote, huendelea kuwahudumia wengine. Katika Mathayo 5 mstari wa 45 anasema, yeye huangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Ubora huu wa huduma Baba aliukabidhi kwa mwanawe. Yesu alipewa kuwa kiongozi wa wanadamu kwa mfano wake kutufundisha maana ya kufanya huduma. Maisha yake yote yalikuwa yakiongozwa na sheria ya utumishi, aliwahudumia na kuwatumikia wote. Tena na tena Yesu alijaribu kuimarisha kanuni zake miongoni mwa wanafunzi wake. Wakati Yakobo na Yohana walipotoa ombi lao la kupata ukuu, alisema katika Mathayo 20 mstari wa 26 hadi 28, mtu yeyote anayetaka kuwa mkubwa kwenu na awe mtumishi wenu, na mtu yeyote atakayetaka kuwa wa kwanza kwenu na awe mtumwa wenu, kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Tangu kupaa kwake, Kristo ameendeleza kazi yake duniani kwa kutumia mabalozi wateule ambao kupitia kwao wanazungumza na wana wa wanadamu na kuwapatia mahitaji yao. Kiongozi mkuu wa kanisa anasimamia kazi yake kupitia mawakala wanaume na wanawake waliowekwa wakfu na Mungu kutenda kama wawakilishi wake. Nafasi ya wale walioitwa na Mungu kufanya kazi katika neno na mafundisho kwa ajili ya ujenzi wa kanisa lake ni moja ya wajibu mkubwa mno. Kwa niaba ya Yesu Kristo, wanapaswa kuwasihi wanaume na wanawake wapate kupatanishwa na Mungu, na wanaweza kutimiza utume wao tu wanapopokea hekima na uwezo kutoka juu. Watumishi wa Kristo ni walinzi wa kiroho wa watu waliokabidhiwa kuwatunza. Kazi yao imefananishwa na kazi ile ya walinzi. Ni fursa ya pekee kwa walinzi katika kuta za Sayuni kukaa karibu zaidi sana na Mungu na kuathiriwa na fikra za Roho wake, kwamba anaweza kufanya kazi kupitia wao ili kuambia wanaume na wanawake hatari yao na kuelekeza mahali pa usalama. Kristo, jina lipitalo majina yote. Tafakari zaidi, ninawezaje kufanya kazi kwa karibu zaidi na Yesu ili kufikia malengo yake? Tuombe. Baba Mtakatifu na Mungu wetu, asante sana tena mara hii kuzungumza nasi na jinsi ambavyo kupitia maandiko haya tunapata kukufahamu zaidi kupitia kwa Yesu Kristo ambaye ni kiongozi mkuu wa kanisa. Yeye alikuwa mpole na mnyenyekevu ili kwamba apate kuwaleta wengi wale ambao walikuwa wametanga mbali na upendo wako. Tusaidie kuweza kupokea pendo lake na kuakisi tabia yake. Katika jina lake tunaomba, amina.
Jina la Yesu ni la thamani sana, hakuna kamwe tena jina kama hili, ni tumaini pekee la dunia. Wakati dhoruba na mashaka vimetanda, tumaini pekee limebaki kwake Yesu tu. Dunia haina msaada, kwake tutapata faraja, amani. Tulihifadhi mioyoni jina hili.